Karibu sana katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Jukumu langu ni kukufahamisha yale yote ambayo yamejiri kuhusiana na taarifa ambazo tumeweza kuzipokea na kuweza kuzitazamia kwa muda mrefu, ambapo leo ni ile siku ambayo ni siku nzuri na ni siku ya majonzi katika vitabu viwili, ambapo ni ile dabi ya Simba pamoja na Yanga pale Benjamin Mkapa majira ya saa 11 kamili za jioni, ambapo mwenyeji ni Simba, ambapo anatarajia kupata kile ambacho anakitarajia kwa siku ya leo, lakini pia Yanga wakija na kile ambacho wanakitazamia kwa ajili ya kukipokea mara baada ya kutolewa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kutokana na taarifa mbalimbali ambazo zimekwisha kuendelea kukosekana kwa baadhi ya wachezaji katika mchezo wa leo, lakini pia klabu ya Simba ikitazamia kufanya mazuri na maagizo yale ambayo walipewa na Mohamed Mo Dewji mara baada ya kumalizika kwa mchezo dhidi ya TP Mazembe na kuambulia bao 1-0 pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa katika kuelekea mchezo huu wa leo, kikosi cha klabu ya Wekundu Msimbazi Simba dhidi ya Yanga Septemba 25, 2021. Kikosi cha Simba au kikosi cha klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kwa siku ya leo kiko namna hii hapa. Katika nambari 1 atasimama Aishi Salum Manula katika kwanza, lakini akiwa Shomari Kapombe center. Nambari 3 akiwa ni Mohamed Hussein Zimbwe Jiyara akiwa amesimamia katika nafasi hiyo kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho anakiona ni sahihi. Mwingine ni Sergio Pasco Wawa akiwa ni miongoni mwa wachezaji wazuri ndani ya klabu ya Simba akionyesha kile ambacho ni bora. Joshua Onyango naye pia akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwepo katika kikosi cha kwanza cha Didier Gomes da Rosa mara baada ya kukipanga kwa muda mrefu kuelekea dabi hiyo ambayo ni kwa siku ya leo. Lakini katika upande wa Yanga wakiwa wanasema Joshua Onyango kwa siku ya leo pia atalamba nyasi. Ni kweli atakuwa ni hayo, basi tazamia kikosi kinavyoendelea. Mwingine atakuwa ni Tadeo Lwanga katika kikosi cha kwanza, atasimama pale kama kutetea timu na kutafuta bao la ushindi ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kuelekea dabi hii ambayo itaanza majira ya saa 11 kamili za jioni. Lakini pia Pape Ousmane Sakho akiwa ni miongoni mwa wachezaji wageni ambao hawajawahi kushuhudia au tunaweza kusema hawajawahi kutazama mchezo wa kirafiki dhidi ya watani hawa wa jadi. Tunaweza kusema ni marafiki ambao wana mengi ya kujivunia na mengi ya kuyaona. Lakini Pape Ousmane Sakho hajawahi kucheza, ikiwa leo ni mara yake ya kwanza kukutana na dabi hii ambayo watakwenda kuifanya na kuimaliza kabisa pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kila mmoja akitafuta wapi pa kufia na wapi pa kufurahia. Mwingine ni Sadio Kanouté ambaye ameshika hatamu takriban wiki 2 mfululizo kutokana na kiwango ambacho ameweza kukifanya, lakini pia mara baada ya kucheza na mchezo dhidi ya TP Mazembe kiwango chake kilionekana ni bora zaidi ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, utulivu na kutoa pasi na nini afanye katika kuleta matokeo mazuri. Pia atakuwepo katika kikosi cha kwanza cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini mwingine ni Chris Mugalu, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwepo katika kikosi cha kwanza ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kupokea kile ambacho wanapaswa kukifanya. Didier Gomes da Rosa ameonekana kuwapanga wachezaji kwa mchanganyiko wazawa pamoja na wageni ili kuleta chemistry nzuri ambayo itawasaidia. Lakini mwingine akiwa ni Rally Bwalya akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwepo katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa siku ya leo. Ambaye atafunga hitimisho la wale wachezaji 11 ndani ya uwanja ni Peter Banda ambaye atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watacheza kikosi cha kwanza katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba katika ile dabi ya Yanga pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hichi ndicho kikosi kamili ambacho kitakuwepo ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa katika nafasi ya kwanza, au tunasema katika session ya kwanza, au tunasema ni kikosi cha kwanza ambacho kitafungua dimba baina ya wachezaji hawa wawili au baina ya vikosi hivi viwili. Miongoni mwa vitu ambavyo nimeweza kuvitazamia kwa Didier Gomes da Rosa ni kuonesha kile ambacho anapaswa kukifanya na kupanga kikosi ambacho kitaleta matokeo mazuri ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini jezi mpya za Simba za mwaka 2021 2022 ni muonekano mwa jezi nzuri ambazo zitawasaidia klabu hiyo kuweza kufanya vizuri, na leo ataingia na jezi ipi? Basi endelea kutazamia kwa ajili ya kuona. Lakini matokeo ya Simba versus TP Mazembe siku ya Simba Day ambapo Iliweza kufanya watu wengi kuweza kutafakari na kuweza kutazamia kile ambacho wameweza kukiona ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo wamefanya mengi kwa ajili ya kuleta yale ambayo ni bora zaidi. Lakini pia Didier Gomes da Rosa ameonekana kupanga kikosi ambacho kitaleta matokeo mazuri ambayo kitasaidia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika kuleta matokeo bora zaidi na ambayo yataweza kuwasaidia wachezaji na kama timu pia ambayo itaweza kufanya vizuri katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa siku ya leo kutokana na kile ambacho wameweza kukipanga kwa siku ya leo. Didier Gomes da Rosa pia ameweza kutazamia mchezo huu na kuweza kusema wakiwa ni mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Bara msimu wa mwaka 2021 2022. Huduma ya nyota wawili ambao mpaka sasa ni uhakika kwamba watakosa katika kikosi hicho baada ya kupata changamoto ni Luis Jose Miquissone pamoja na baadhi ya wachezaji. Lakini kikosi ni vile vile Aishi Salim Manula, Shomar Kapombe, Mohamed Hussein, Enock Kabanga, Joash Onyango, Tadeo Lwanga, Peter Banda, Rally Bwalya, Chris Mugalu, John Raphael Bocco na Pape Ousmane Sakho ambao watakuwepo ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika kuleta matokeo ambayo ni mazuri. Lakini hii dabi atakosekana Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama ambao walikuwa ni miongoni mwa wachezaji wazuri ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kabla ya kuondoka na kwenda kutafuta changamoto nyingine, maana ya kusajiliwa katika vilabu vingine ambapo wapo. Lakini kutokana na maingizo mapya pamoja na uwepo wa nyota wao wa zamani, hiki hapa kikosi cha Simba ambacho kitaweza kushikilia vizuri, ambapo kocha mkuu Didier Gomes da Rosa pamoja na benchi la ufundi wameweza kukitazamia kama miongoni mwa kikosi kitaweza kuleta matokeo mazuri katika dabi ya siku ya leo. Cha msingi, endelea kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kama ambapo hapo awali nimeweza kukujuza wachezaji ambao watakuwepo katika kikosi cha kwanza na katika safu ambapo tutarajia Meddie Kagere atakuwepo katika benchi la ufundi, Hassan Dilunga pia atakuwepo katika benchi la ufundi pale akiwa anasubiria akitoka mtu aingie mtu. Lakini pia miongoni mwingine ambaye atakuwepo ni Beno Kakolanya, lakini Michael Patrick Mwenda, Kibu Dennis watakuwepo katika sabu wakiwa wanasubiri kile ambacho kitaweza kutokea, mwamuzi au kocha na kipi cha kuzungumza mara baada ya kikosi cha kwanza kufikia pale ambapo wamekwisha kufikia. Na wewe pia unaweza kutupangia kikosi chako kuhusiana na mchezo huu ambao unatarajiwa kuwa ni mchezo mgumu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia dhidi ya Yanga. Na matokeo yako kwa upande wako yakoje? Simba wanalamba dume au ndo vile vile au mpira biliani? Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Lakini kama tayari umekwisha kusubscribe, niseme shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Lakini kama bado hujafanya hivyo, ni kuombe kufanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Extra Online TV, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ukitufollow itapendeza zaidi.